Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa niliyoyaona kwenye ulimwengu wa giza naogopa sana. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Naitwa Rajabu. Naishi hapa Kigamboni, Dar es Salaam. Na mimi nimependa kushirikiana na watu wengine kusimulia mambo ambayo niliweza kukutana nayo katika maisha yangu. Japokuwa mambo hayo yaliisha au yalishapita, lakini bado nikikumbuka najisikia kuogopa hata leo hii. Kiasili mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Ndiko nilikozaliwa na kusomea hadi kupata umri wa kuanza kujitegemea, ambapo nilioa na kuja kuishi hapa Dar es Salaam Kigamboni, ambako naishi mpaka sasa nikiwa na mtoto mmoja tu. Lakini ili nianze kusimulia kisa hiki sawasawa, ni lazima nirudi nyuma kule kijijini Lushoto ambako nilikulia. Mimi nilizaliwa na mama bila kuwepo kwenye ndoa na mwanaume aliyemzalisha. Baba hakuwa amemoa mama yangu licha ya kwamba hakuwa na mke wakati huo. Huenda walikutana kwa starehe tu, kutokana na shughuli za mama yangu za kila siku. Baadaye aliondoka nyumbani kwenda kuishi Tanga mjini. Lakini mimi aliniacha kwa baba yake na mama yake. Yaani aliniacha kwa babu na bibi. Wakati huo nilikuwa nina miaka 7 tu. Basi nilianza kusoma darasa la kwanza nikiwa naishi kwa babu na bibi, wao walikuwa wakulima. Kwa hiyo naweza kusema walitegemea kilimo kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini mama pia alichangia pesa kiasi fulani kila mwisho wa mwezi. Na pia kila mwisho wa mwezi alikuwa akija kutusalimia nyumbani. Naweza kusema kuwa malezi yangu yalijengwa na babu na bibi. Babu yangu alinipenda sana kuliko hata alivyowapenda watoto wake wa kuwazaa. Ambapo mmoja alikuwa akiishi nyumbani, wengine walishaondoka kwenda kujitegemea huko na huko. Nilipomaliza darasa la 7 kwa bahati mbaya, sikufanikiwa kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari. Nikawa naishi nyumbani kwa babu nikiwasaidia kazi mbalimbali za nyumbani. Mara nyingi babu alipenda kuniambia twende wote kwenye mambo ambayo yalimuhusu yeye peke yake bila bibi. Mfano, kuna wakati aliniambia twende porini kurina asali usiku. Tulikwenda ambapo babu alinionyesha majani ambayo tulipopaka mwilini. Nyuki walilewa sana, hakuna hata moja ambaye aliweza kutung'ata. Hivyo tulipakua asali mwanzo hadi mwisho kwa usalama na kurudi nayo nyumbani kwenye ndoo. Siku nyingine nakumbuka bibi aliumwa ghafla presha ya kupanda. Babu akaniambia twende tukamtafutie dawa bibi. Nilidhani tunakwenda famasi au duka la dawa. Lakini tulikwenda porini ambapo alinionyesha majani ambayo ndiyo tiba ya presha. Tuliporudi nyumbani, babu alinielekeza namna ya kuyatwanga yale majani ya dawa, na kisha kuyakamua maji yake kwenye kikombe na kumpa bibi. Akanywa na kupona kabisa. Siku nyingine babu alinichukua tukaenda shambani kuchuma mahindi mabichi kwa ajili ya kuchemsha kula. Wakati tunarudi alinionyesha mti mmoja ambao aliniambia nikate tawi la kidogo tu lenye umbo kama kalamu ya wino. Halafu akaniambia lile tawi nilikate kipande kidogo kama cha nchi moja hivi. Akaniambia nikiweke mfukoni, nikafanya hivyo. Babu aliniambia kuwa kile kipande cha mti kinapambana na nyoka. Yaani kama napita mahali halafu kuna nyoka mbele yangu, na mimi nina ule mti mfukoni, yule nyoka atakimbia kabla sijafika. Kifupi, babu alinionyesha dawa nyingi sana za kienyeji ambazo nazijua hadi sasa.
Kama ningetaka kuwa tabibu wa tiba mbadala, basi ningeweza tena kwa mafanikio makubwa sana. Kwa sababu dawa zote hazina longolongo. Basi siku moja kulikuwa na msiba mahali. Mwanamke mmoja alifariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi tu. Babu aliniambia twende kwenye ule msiba, lakini tukiwa njiani babu aliniambia, Raja, huko tunakokwenda kuna mazishi. Nitakuomba uwe miongoni mwa watu watakaoingia ndani ya kaburi kupokea jeneza lenye mwili wa marehemu kuliweka chini. Kiukweli nilishtuka sana kwa maneno hayo ya babu. Nikamwambia babu, mimi siwezi mbona. Hata siku moja sijawahi kuingia ndani ya kaburi hata kuchimba tu. Sasa nitawezaje kuingia ndani ya kaburi babu kupokea jeneza? Babu aliniambia, usiogope mjukuu wangu. Unaweza. Shika hii dawa. Jipake usoni halafu twende tu hadi msibani. Babu alinipa dawa fulani ya unga, lakini ilikuwa kama imechanganyika na mafuta kidogo. Aliniambia nijipake kama vile ninavyojipaka mafuta mwilini baada ya kuoga. Nilijipaka huku tunaendelea kutembea hadi tunakaribia kufika msibani. Mpaka tunafika nilishajipaka mafuta mwili mzima hadi usoni. Babu akanisisitizia kuwa nisiogope. Msibani tulikuta watu mbalimbali wakiomboleza. Wengi wa watu wale au waombolezaji wale walikuwa watu wazima sana. Watu ambao mimi nilikuwa nawapa shikamoo tu. Baadhi ya watu hasa wanaume tuliokaa nao jirani walimuuliza babu kisa cha kwenda na mimi mtoto kwenye msiba. Wakati huo nilikuwa na miaka 17 tu. Babu aliwajibu, atajifunza lini? Sisi tunapita, wao ndio watakuwa kama sisi. Wale watu walionyesha kumwelewa babu. Kwa hiyo nilikuwepo pale, lakini nilijionya kuwa nisiongee neno lolote pale kwa sababu ya udogo wangu. Basi muda wa mazishi ulifika. Watu tulibeba jeneza kwenda makaburini. Watu wazima wengine walinifukuza nisibebe jeneza, lakini babu aliwazuia. Tena aliwaonya wasithubutu kunifukuza. Na wale walioongea na babu mwanzo nao walisema, huyu Raja mwacheni, babu yake kasema na mwakilisha. Tulipofika makaburini, mimi nilishuka chini nikiwa wa kwanza. Watu walishangaa sana mtoto mdogo kuingia kaburini. Maneno yalizuka kwamba iweje mtoto mdogo kama mimi niingie ndani ya kaburi wakati watu wakubwa walikuwa wakijifikiria kwanza namna ya kuingia. Baadaye waliingia watu watatu, tukawa wanne. Tulilipokea jeneza na kuliweka sawa chini, kisha tukapokelewa mikono na kuvutwa juu. Taratibu za ibada ya mazishi zikaendelea. Baada ya kumaliza mazishi na mambo mengi, tulirudi nyumbani na babu. Bibi tulimwacha msibani. Tulipokaa nyumbani nje, babu akasema jambo jipya kwangu. Jambo ambalo sikuwahi kumsikia akiniambia hapo siku za nyuma. Mjukuu wangu, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu umeonesha ujasiri pale. Uliona jinsi watu wazima walivyokuwa wakiogopa kuingia ndani ya kaburi, lakini wewe ulikuwa wa kwanza kuingia. Safi sana. Mtoto wa kiume hatakiwi kuwa legelege. Lakini pamoja na hayo yote, sasa nataka kukuambia jambo moja. Watoto wangu wote sijawahi kumwona hata moja ambaye anaweza kuwa jasiri wa kutunza siri kama wewe. Hakuna anayekushinda, wewe una moyo wa kutunza siri. Nilijisifu kwa babu kwamba ni kweli mimi sio mwongeaji kwa watu kuhusu mambo ya wengine. Tena nilimwambia sipendi mambo ya uongo. Babu akasema, unachosema mjukuu wangu ni kweli kabisa. Nimekufuatilia sana na nikabaini uko hivyo unavyosema. Babu akaendelea kusema, Mimi utoto wangu nilikuwa napatana sana na mjomba wangu, yani kaka wa mama yangu. Yeye alinipenda kuliko alivyokuwa akiwapenda watoto wake wa kuwazaa. Huyu mjomba alinionyesha dawa nyingi sana kama ninavyokuonyesha wewe. Lakini zaidi ya yote alinionyesha ulimwengu mwingine wa kiroho. Alinipa dawa nikawa naona mambo ambayo kwa macho mawili ya kawaida sikuweza kuona kabla. Nilikuwa nikitingisha kichwa tu kila pale babu alipokuwa akinisimulia habari zake za zamani. Nadhani nilipatamani sana hapo kwenye ulimwengu wa kiroho ambako babu alisema aliona kwa macho zaidi ya haya mawili. Babu aliniambia, sasa kesho uamke saa 11 alfajiri, kuna mahali nataka twende ambako inatakiwa jua likatuchomozee kule kule tutakakokwenda. Babu alisema na kunisaidia kwa kusema, lakini nitakusaidia kukuamsha. Kwa hiyo usijali ukaja kuamka saa 10 badala ya saa 11, we lala tu. Baadaye bibi alirudi kutoka msibani. Akasema mimi niliacha gumzo hadi upande ulipokaa wanawake. Alisema kule msibani mjukuu wangu umeacha gumzo. Kila mtu ni Raja mtoto mdogo, lakini ameingia kaburini kupokea jeneza lenye mwili wa marehemu. Babu alibaki akitabasamu tu huku akiniangalia kwa macho yaliyojaa upendo mkubwa. Hakusema kitu na hata mimi sikusema kitu, nilibaki nikicheka cheka tu. Ilikuwa alfajiri ya saa 11. Babu aliingia chumbani kwangu kuniamsha, akasema kumekucha, tuondoke sasa. Licha ya kwamba nilikuwa sijamaliza usingizi wangu, lakini niliamka. Tuliondoka na babu, njiani aliniambia tukirudi. Bibi akiniuliza tulidamkia wapi, nimwambie shamba la mahindi kwa sababu tulisikia nyani wameanza kula mahindi. Babu aliniambia niseme hivyo kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho hakuna wakulima waliokuwa wakidamkia alfajiri kwenda mashambani. Hivyo asije akaingiwa na wasiwasi. Basi tulifika porini huku bado jua halijachomoza. Tulikuwa na mapanga mawili, babu alikuwa na panga lake na mimi nilikuwa na panga langu. Babu akasema tukae chini ya mti mmoja mkubwa. Baada ya kukaa tu, babu akaanza kwa kuniambia, na kuapisha mjukuu wangu Raja, kwamba kila nitakachokueleza kitakuwa ni siri baina yako wewe na mimi. Sema kila utakachonieleza babu kitakuwa siri baina yangu mimi na wewe. Nilisema, kila unachonieleza babu kitakuwa siri yangu baina yangu mimi na wewe. Akaendelea, sema siwezi kutoa siri hii kwa mtu mwingine yoyote hata iweje. Nikasema siwezi kutoa siri hii kwa mtu mwingine yoyote hata iweje. Akazidi kusema, sema nikitoa siri hii basi niumie. Nikasema nikitoa siri hii basi niumie. Baada ya kusema hayo, babu akamulika majani fulani kwa tochi aliyobeba. Akayachuma na kuniamuru niyale. Niliyala kwa kuyatafuna kwa jinsi alivyonielekeza. Akaniambia maji yale majani ni yameze, nilifanya hivyo, kisha akaniambia, sasa nisikie kwa umakini sana mjukuu wangu. Nasema tena nisikilize kwa umakini mkubwa sana mjukuu wangu. Nilimwambia na kusikiliza kwa umakini mkubwa sana babu akasema, hii dunia ina pande mbili. Kwa upande wa mabaya na kuna upande wa mazuri. Upande wa mazuri ni wa upande wa Mungu na upande wa mabaya ni upande wa shetani. Mungu hamwazi mabaya binadamu, bali mema. Shetani yeye anamwazia mabaya binadamu, sio mema. Ndiyo maana binadamu akifanikiwa katika jambo lolote zuri utasikia wakisema Mungu mwema sana. Lakini wakipata mabaya utasikia wakisema shetani huyu jamani. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo kuna mabaya na mazuri pia.
Wakati Mungu anaumba viumbe, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuna mahali katika kitabu kimoja cha dini pameandikwa hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo ujue kuwa haya mambo yapo. Wakati tunakuja huku alfajiri hii, tumepishana na watu ambao walikuwa wakitoka kwenye shughuli zao za usiku wakirudi majumbani mwao. Lakini nilikuangalia wewe hukuwaona au uliwaona? Nilimjibu babu kuwa sikuwaona. Akacheka kidogo kisha akaendelea kusema, sasa wale hawajaumbwa wasionekane bali wanajitengeneza wenyewe wasionekane. Lakini kuna muda lazima wanaonekana kwa sababu ndiyo kwenye uhalisia wake. Huo ndio usahihi wake. Mungu alipotuumba alitaka tuishi kwa miaka mingi, mpaka tunazeeka yani. Lakini binadamu wanawatumia mashetani kukatisha maisha ya wengine. Wako watu hapa duniani wanakufa kwa uongo. Tunajua wamekufa, kumbe wanaishi nyumbani kwa mtu wakifanya kazi. Nadhani hapa babu alikuwa akimaanisha watu wanaodaiwa kufa kumbe wamechukuliwa misukule. Hawa wako wengi sana katika jamii tunayoishi. Hata mitaani misukule wapo kibao, inafanya shughuli mbalimbali lakini watu hawawaoni. Basi jua lilianza kuchomoza kwa mbali. Babu alinipa panga lake, akanionyesha mti fulani wa kuchimba kwenye eneo la shina lake. Ulikuwa mti mdogo sana ambao hakuhitaji jembe kuchimba. Nilipomaliza babu akaniambia nikate vipande vidogo vidogo sana. Nikafanya hivyo. Akanipa mfuko akasema nivitie vile vipande kwenye ule mfuko. Halafu akasema tusimame. Tulisimama bila kusema lolote hadi jua likachomoza kabisa na sehemu kubwa kupata mwanga. Tukaondoka zetu. Njiani babu alisema, hivyo vipande vya miti ukifika nyumbani vianike juu ya paa la bafuni hadi vikauke kabisa. Halafu nijulishe, nitakwambia kitakachofuata. Nilimjibu sawa. Pia aliniambia nianike vile vipande bila kuonekana na mtu yeyote yule, hata bibi wala yeye babu. Basi nakumbuka tulipitia kwenye shamba la mahindi. Tukakata machache na kurudi nayo nyumbani ili kumwaminisha bibi kwamba kweli tulikwenda shambani. Siku ile ile nilianika vile vipande vya miti. Cha ajabu vilikauka siku ile ile, na katika kukauka vikawa unga kabisa kama vilisagwa na mashine. Na jioni tukiwa wawili tu nilimjulisha babu kilichotokea kuhusu vile vipande. Babu akasema, sasa naamini huwezi kutoa siri kama tulivyoongea. Huo unga utakuwa unajipaka usoni ukiwa unakwenda mahali au unalala. Utakachokiona kiwe siri yako. Lakini kama kitatakiwa kuonya, onya muhusika bila kumtangaza kwa watu. Nilimjibu sawa. Akaniambia unapaka kidogo tu, kidogo sana. Lakini dawa yenyewe lazima uifiche sana mahali isionwe na mtu yeyote yule. Ikionwa tu basi itakuwa imeisha nguvu. Siku hiyo sikufanya lolote na ile dawa. Sikujipaka, ila kesho kwenye saa 7 mchana nilitoka nyumbani kwenda kwenye kitongoji kingine kumtembelea rafiki yangu mmoja. Ndipo nilipoamua kujipaka ile dawa kidogo tu, kama maelekezo ya babu yalivyosema. Wakati natoka nyumbani kufika nyumba kama ya tatu tu, nilikuwa naizunguka nyumba hiyo ili nitokee mtaa wa pili ambako kuna njia. Ghafla kwenye mikorosho nilimwona msichana fulani ambaye alifariki dunia kama mwaka mmoja uliopita.
Siwezi kumtaja jina yule msichana. Nakumbuka wakati wa kifo chake kulikuwa na maneno maneno mengi mitaani, kwamba mama yake mkubwa alimchukua msukule ili akamlimia mashamba na kumfanyia kazi nyingine ngumu ngumu. Yule msichana aliniona na mimi nilimuona. Kifupi tulionana. Alibadilika kidogo tu. Alikuwa mweusi wakati kiasili alikuwa mweupe sana. Nywele zake zilikuwa ndefu kiasi cha kukaribia kufunika uso wake. Halafu zilikuwa chafu sana. Pia alivaa gauni chafu sana. Pembeni ya midomo yake alionekana kama ana mabaki ya uji. Aliniangalia kwa kunitolea macho kama alikuwa na lengo la kuniogopesha. Halafu macho yenyewe yalikuwa mekundu sana. Kama alitoka kwenye chumba chenye moshi wa kuni zilizokataa kuwaka. Alikuwa amesimama umbali wa hatua kama 10 tu toka nilipokuwa nimesimama mimi. Nyuma yake palikuwa na mti wa mkorosho. Nyumba ambayo nilikuwa napita kwa nyuma yake kuielekea njia ya kwenda kitongoji kingine. Ndiyo nyumba alikuwa kiishi yeye wakati wa uhai wake. Ilikuwa kitendo cha kufumba na kufumbua. Alipotea mbele ya macho yangu kwa ghafla. Kwa upande wangu niliona kama alizunguka tu kwenye ule mti wa mkorosho na kuzama ndani yake. Ndivyo kama niliona hivyo. Lakini inawezekana sio kweli na wala haikuwa hivyo. Nilipita haraka pale kwenye mti huku nikiangalia huku na kule kwa tahadhari kubwa. Akili iliwaza anaweza kutokea kanikabako na kuniua. Nyuma yangu nikasikia mlio wa kijiti kikikatwa ta. Hata hivyo sikugeuka. Nilianza kumwamini babu alioniambia, nilianza kuyaona sasa. Kama nilivyokwisha sema mapema, yule msichana alifariki dunia karibia mwaka moja nyuma na sikuwahi kumwona kama siku hiyo. Nyumba yao na yetu zilikuwa jirani kabisa, lakini sikuwahi kumwona marehemu hata siku moja. Wala sikuwahi kusikia watu wakisema fulani anaonekana mitaani akizurura. Zaidi ya yale maneno kuwa mama yake mkubwa ndiye aliyemchukua msukule. Basi nilitembea nikapanda kakilima fulani hivi, huku nikiwa na hema kwa nguvu na nina wasiwasi kwa kile nilichokiona. Kwanza akili yangu wakati natoka nyumbani baada ya kupaka ile dawa, haikuwaza nitakachokiona kitakuwa kile. Niliingia kwenye mtaa mwingine wa kijiji chetu ambapo kuna nyumba nyumba. Nje ya nyumba moja nilikuta watu mchanganyiko wake kwa waume. Hakuna hata mmoja alikuwa amevaa nguo. Walikuwa kama walivyozaliwa. Yaani walikuwa kicheza cheza tu bila mpangilio. Waliniona nikiwaangalia lakini sikuwafanya lolote. Ningekuwa nina asili ya ukorofi, baada ya kuwaona ningeokota mawe na kuwarushia. Basi niliwapita nikaendelea na safari yangu hadi kwenye kile kitongoji. Kama nilivyosema, kule kwenye kitongoji nilikuwa namfuata rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye darasa moja, deski moja. Yeye alikuwa naishi na wazazi wake. Nilikuta mlango mkubwa wa nyumbani kwao umefungwa. Lakini nje ya nyumba nilimkuta bibi kizee mmoja amelala kigalagala huku na kule. Hakuwa na nguo hata moja. Alijaa vumbi mwili mzima. Alionekana kama hakujua kuna mtu nimefika ambaye ni mimi. Aliendelea kugalagala. Ni bibi ambaye sikumtambua kwa pale alikuwa akiishi wapi. Lakini alichokuwa nafanya ni kitendo cha ushirikina, hakuna lingine. Nilisimama nikimwangalia bila kumshtua au kumwambia lolote. Ilichukua kama dakika 10 akiwa anaendelea kugalagala tu. Ghafla alitokea yule rafiki yangu akiwa na jembe. Kumbe siku hiyo alidamkia shambani. Raja, vipi? Umekuja saa ngapi? Aliniuliza yule rafiki yangu. Nilimwambia ndio nafika muda huu.
Sasa kitendo cha kuniita, yule bibi kizee pale chini ndio alishtuka. Akasimama na kuondoka kimya kimya huku mimi nikimwangalia. Lakini rafiki yangu hakujua kama mlangoni palikuwa na bibi kizee akigalagala. Wakati rafiki yangu anafungua mlango, nilimuona yule bibi kizee akitokomea zake mtaani vile vile hana nguo. Hii ilimaanisha kwamba alichokuwa nakifanya yule bibi ni kuanga kwa lengo la kuchafua nyota ya mtu wa kwanza kufika na kufungua mlango. Haya mambo nawasimulia na mimi niliambiwa na babu yangu. Niliporudi nyumbani usiku nilimsimulia babu niliyoyaona kuanzia yule msichana aliyechukuliwa msukule hadi wale wengine akiwemo bibi kizee. Babu aliniambia upo uchawi wa hivyo. Mchawi anakuja na kuuacha uchawi wake mlangoni pa mtu. Atakayekuwa wa kwanza kufika ndiye atakayekumbana na uchawi huo. Babu aliendelea kuniambia kuwa haya mambo yanakuwaga mabaya zaidi endapo kila mchawi atakuwa kiacha uchawi wake mahali kama pale, halafu mtu wa kwanza kufika kila siku anakuwa ni yule yule. Ndiyo maana kuna watu katika jamii wanaonekana wakiharibikiwa mambo yao kila siku. Sio wao, ni nguvu za giza ambazo anatupiwa mara kwa mara. Halafu nakuta mtu mwenyewe sio anayemjua Mungu, hajui kusali wala kumwomba Mungu, yupo yupo tu. Basi nilikaa na rafiki yangu mpaka kigiza kinakaribia kuingia. Ndiyo na mimi nikarudi nyumbani na kumsimulia babu mambo hayo na kunijibu hivyo nilivyosema. Nyumbani nilikuta ujumbe kwamba mama alikuja akaacha nauli, kesho yake nipande basi nimfuate Tanga, kuna nguo zangu nikachukue. Usiku tulikaa nje ya nyumba nikiwa nazungumza na babu kuhusu mambo haya na yale. Miongoni mwa mambo aliyoniambia, alisema ile dawa niliyopaka mbali na kutotakiwa kuonwa na mtu, pia huwa inaisha nguvu kikutana na maji. Mfano nikinawa uso kwa maji. Alisema endapo utakaa bila kunawa uso hata kwa mwaka mmoja, utakuwa unaendelea kuyaona matukio ambayo wengine hawayaoni. Kwa hiyo ujue umepata kitu kikubwa sana katika maisha yako. Mimi hapa jamaa au wachawi hawanisumbui hata siku moja. Wachawi wamewahi kuja hapa nikawakamata na kuwaonya. Basi hakuna aliyerudi tena. Hata tukikutana mitaani wananikwepa wakiniona kwa mbali. Tukikutana ghafla wanatetemeka sana. Saa 3 usiku niliingia chumbani kwangu kulala. Babu naye aliingia. Bibi yeye alishaingia kitambo tu, kwa sababu huwa sio mchelewaji wa kupanda kitandani. Nakumbuka nilikuwa sijapata usingizi sawasawa. Mara chumbani aliingia mama mkubwa wa yule msichana aliyechukuliwa msukule. Mama mkubwa ambaye watu walidai ndiye aliyemchukua msukule. Nilimwangalia alipofika. Nilikuwa nimefumbua macho kwa mbali sana. Haikuwa rahisi mtu kujua kwamba anaona. Basi alitembea kutoka kona moja hadi nyingine ya chumba changu, huku akinengua kiuno chake. Nilijua ameingia kuniwangia. Nakumbuka babu wakati ananikabidhi dawa aliniambia niwe makini na watu wa mtaani kwa sababu nikiwa na hamaki naweza kukosana na majirani zangu. Nadhani ndiyo sababu ya babu kunipa mimi dawa za aina hii badala ya kuwapa au kumpa hata mtoto wake mmoja, kwa sababu mimi sio mtu wa mafarakano kama watoto wake. Mimi sio mgomvi kama watoto wake, hasa hasa watoto wote wa kiume. Hata wakati mwingine wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Basi nilimwacha aendelee na mambo yake hadi achoke, mimi nikiwa namwangalia tu. Alipomaliza michezo yake eti akaja kitandani kwangu. Akajiandaa kupanda kwa kurusha mguu mmoja mbele.
Katika hili kusema ukweli sikuacha likamilike. Niliamka kwa kukurupuka nikamshika mkono mmoja. Nilimbana vilivyo mkono wake huo. Alitaka kujinasua lakini alishindwa, nikamwambia, ukirudia tena nitakuua. Akaniambia, sawa mwanangu, nashukuru sana. Naomba sana unitunzie siri hii na kuomba sana. Nilimwachia mkono akaondoka zake kwa njia ile ile ya uchawi aliyokuja nayo. Mimi niliendelea zangu kulala. Lakini kabla usingizi haujanikamata, wakaja wazee wawili kutoka kwenye kabila moja la kutoka kusini mwa nchi yetu. Hawa wazee nawajua sana na wao pia wananijua. Mara nyingi wanapomkuta babu amekaa nje wanamtania kidogo. Walipoingia chumbani tu moja kwa moja walinipandia kitandani na kunikalia juu ya tumbo. Niliwasukuma wakadondoka chini, walishtuka wakanikazia macho kuniangalia. Walionekana kushangazwa sana na tendo la mimi kuwaona na kuwasukuma. Wakati siku nyingine sikuwahi kufanya hivyo. Lazima siku ile haikuwa ya kwanza wao kuja chumbani kwangu. Basi walisimama wote kwa wakati mmoja. Mmoja akasema shure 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 shure. Sijui ilimaanisha nini. Kisha wakaniomba radhi kwa ujio wao chumbani kwangu. Niliwanyosha kidole nikawaonya wasirudie tena. Niliwaambia wakirudia nitawaua wote. Na wao walinishukuru na kuondoka zao kwa njia ile ile ya kichawi. Asubuhi ya saa 12 niliamka na kwenda kituoni kupanda basi kwa ajili ya safari ya Tanga kwa mama. Babu na bibi nilishawaaga tangu usiku wa jana yake. Asubuhi hiyo sikuoga, kwa hiyo sikuwa na sababu ya kupaka tena ile dawa. Lakini nilichota kidogo ya kwenda nayo Tanga kwa sababu mama namjua. Mara zote nikifika kwake Tanga, hunitengea maji ya kuoga kwanza na kisha kupumzika kwenye chumba changu ambacho ndicho chumba cha wageni. Sasa kasheshe ilikuwa kwenye basi nililolipanda. Ndani ya basi niliona wazungu wawili wamekaa kwenye siti moja. Walionekana kuwa mke na mume. Maajabu yao ni kwamba walikuwa matumbo wazi. Lakini chini mke alivaa sketi na mwanaume alivaa suruali. Nilipoona vile tu, nilijua ninavyowaona mimi sivyo wanavyoonekana na abiria wengine. Tena nakumbuka babu aliwahi kuniambia kuwa vitu nitakavyoviona vingine hata si wachawi bali ni majini, lakini wanaojigeuza kuonekana kama binadamu wa kawaida. Halafu nilimwona dereva amevaa lubega, yaani amejifunga shuka shingoni nyuma ya shingo. Alibana fundo moja. Nilimuuliza kondakta wakati anachukua nauli eti, wale abiria mke na mume watashukia wapi ili nikae? Nilijifanya nataka kukaa kwa sababu sikupata siti. Na watu waliokaa mwanaume na mwanamke ni wao tu. Kondakta akaniambia, wale Tanga mjini, huwajui Wasambaa wewe? Watashukia wapi kama sio mjini kabisa? Nilielewa kuwa kumbe watu wengine waliwaona wale ni watu weusi kama mimi. Lakini ukweli hawakuwa watu weusi, walikuwa weupe. Na kuhusu dereva, aliendelea kuendesha basi akiwa ndani ya shuka lake. Nilijua watu walimuona amevaa shati na suruali. Na tulipokuwa tunakaribia Korogwe, askari wa usalama barabarani alisimamisha basi letu. Lilisimama mbele kidogo, halafu dereva akashuka kuwarudia wale askari. Nilicheka sana alivyokitembea akiwa ndani ya shuka la kijani. Hakuna waliyemuona kama nilivyokuwa namuona mimi. Lile shuka lilikuwa likiburuzika chini. Baada ya kumaliza mazungumzo yao, dereva alirejea na kuondoa basi. Tukaendelea na safari yetu. Wakati baadhi ya abiria wakishuka vituo vya njiani, mimi nilikuwa nasogea nyuma. Wengi waliokuwa wanashuka walikuwa wamesimama tu.
Katika kusogea kwangu nilifika hadi kwa wale abiria wawili. Niliwaona wakinikazia macho kisha wakaongea kwa kunongonezana. Nilichojua ni kwamba walikuwa wamenigundua kuwa mimi nimewajua wao sio binadamu wa kawaida. Ghafla kufumba na kufumbua, walibadilika na kuwa watu weusi kweli, watu kama mimi, lakini wakiwa vile vile mke na mume. Wakati basi likienda, tulikuwa tunakutana macho na wale watu. Walinionyesha sura ya hasira kwa dhahiri kabisa. Na mimi niliamua kuangalia kwa macho kama yao yalivyokuwa yakiniangalia mimi. Ilifika mahali katika kusogea nikajikuta nimesimama pembeni yao. Mimi nilikuwa upande wa kulia kwao. Mmoja aliyekaa jirani kabisa na niliposimama alinigusa. Nilipomwangalia alinionyesha kidole cha mwisho kabisa. Wanaita kidole cha shahada sijui. Nilimfanyia mkono wa ishara ya unasemaje. Akafumba macho na kufumbua, yani alinikonyeza. Akanishika begani na kuninamisha akinionyesha miguu yake. Moyoni nilisema la haula. Miguu yake ilikuwa kwato za ng'ombe. Hakuna mwingine aliyeona na basi lilijaza sana. Kwa maana ya haraka wale walikuwa viumbe wasioonekana. Ila waliamua kujionesha kwa sababu ya furaha yao tu. Sio kwamba wangeshindwa kufika Tanga mjini kwa kufumba na kufumbua. Wangeweza sana. Niliendelea kusogea mpaka nikawa nyuma yao. Lakini sasa angalieni maajabu ya dunia hii. Licha ya mimi kuwa nyuma yao, lakini bado sura zao ziliniangalia mimi kana kwamba na wao walikaa kuangalia nyuma na sio mbele kama abiria wote. Tulipofika Tanga mjini niliwahi kushuka nikaenda kusimama pembeni kabisa. Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba ndani ya basi ya udaladala mara nyingi watu wanaotangulia kushuka ni wale waliosimama, mara nyingi huwa hivyo, si ndio? Basi walishuka watu wote, lakini wale watu wawili wao hawakushuka. Naamini hawakushuka. Na mimi nilikazia macho yangu yote mlangoni. Niligeuka kumwangalia dereva, nilimwona amevaa kawaida, shati na suruali. Kwa vyovyote vile aliamua kurudi katika hali ya kawaida kwa sababu ya kuogopa wakongwe wa zile kazi za ushirikina. Kwa mji kama Tanga watasema magwiji. Basi niliendelea kukaa pale pale nilipokaa baada ya kushuka kwenye basi ili nijione vituko, nijione mambo mambo. Kweli nilijionea mambo. Sehemu kubwa ya watu waliokuwa wakikatiza stendi kutoka sehemu moja kwenda nyingine walikuwa na vioja vyao. Mfano, wako wanaume wawili walipita wakiwa wamebeba migomba ya ndizi miwili iliyokauka kabisa, kila mmoja wa kwake. Lakini watu waliwaona wamebeba mabomba ya plastiki. Wengine nakumbuka wanawake, mmoja alibeba chungu kikubwa sana mgongoni. Lakini watu wa kawaida walimwona amebeba mtoto. Mwingine alibeba mtwangio, lakini macho ya kawaida yaliona amebeba mkeka uliokunjwa. Nilikuwa nacheka tu. Mzee mmoja akiwa peke yake alipita mbele yangu akiwa amebeba kinu mgongoni. Lakini kwa macho ya kawaida alionekana amebeba begi la mgongoni. Kuna mtoto alikuwa akipitisha biashara ya ndizi mbivu kwenye ungo. Lakini ukweli hakukuwa na ndizi mbivu bali mbichi zote. Mwanamke mmoja alionekana mrefu alipita. Watu walimshangaa kwa urefu wake. Lakini ukweli hakuwa mrefu vile, bali walikuwa wawili wamebebana. Mmoja alimbeba mwenzake mabegani. Baada ya kufurahia matukio hayo, nilikwenda kwa mama kwa miguu. Sio mbali sana. Na lengo la kutembea nilitaka kuona matukio mengi mengi ya ajabu. Ni kweli nilikuwa nayaona na mengine kupishana nayo. Mfano, kuna mahali niliona watu wamekaa kijiweni wakiongea, lakini hakuna aliyekuwa amevaa nguo. Kwa macho ya kawaida walionekana wamevaa wote.
Sehemu nyingine nilimwona mama lishe anapakua chakula kwenye kofia aliyokuwa ameishika mkononi. Lakini macho ya kawaida alionekana ameshika sahani. Kwingine nilimkuta jamaa amempanda mbuzi wanakwenda. Lakini macho ya kawaida alikuwa anaendesha baiskeli. Mambo yalikwenda hivyo hadi nafika nyumbani kwa mama, ni vituko ni vihoja yani. Nje yenyewe kwa mama niliwakuta wanawake, mmoja anamnyoa nywele mwenzake. Lakini kwa macho ya kawaida mmoja alionekana anamsuka mwenzake. Na mama alikuwa amekaa pembeni akipiga nao soga. Mama alinikaribisha baada ya salamu kwa wote, alinitambulisha kwa mmoja wao kwamba mimi ni mwanae. Mmoja tayari alikuwa ananifahamu. Sasa yule mgeni na mimi akawa anaendelea kumnyoa mwenzake halafu nywele anazirundika kichwani kwangu. Alifanya hivyo mara mbili. Mara ya tatu nikaushika mkono wake na kuurushia pembeni. Alishtuka sana kujua kwamba nimegundua, aliona aibu. Nilipofika nilimkuta akiongea sana, lakini ghafla akawa kimya na kupooza kabisa. Hadi mama na mwenzake wakamuuliza, mwenzetu vipi, mbona kimya ghafla? Kunani? Hakujibu. Kilichotokea pale kwa mama na mwenzake ambao hawana jicho niliyokuwa nalitumia mimi kuwaona wachawi na viumbe wengine. Waliniona kama nafukuza nzi kichwani wakati namtoa mkono yule mwanamke. Ndiyo maana hata mama aliyekuwa amekaa pale alijua mmoja wa wale wanawake anamsuka mwenzake, kumbe sivyo. Hapa kwenye mwanamke mmoja kuonekana anamsuka mwenzake wakati ananyoa. Naomba nifafanue kidogo. Mimi nilimwonea huruma yule mwanamke aliyekuwa anasukwa. Ni kwamba alichokuwa anafanya yule mwanamke ni kutwaa nywele za mwenzake kwa ajili ya shughuli za kichawi. Yaani yule mwanamke aliyekuwa anamsuka mwenzake alikuwa mchawi. Yule aliyekuwa anasukwa yeye aliona anasukwa. Na hata alipoambiwa tayari aliona amesukwa. Lakini ukweli hakuwa anasukwa, bali alikuwa anachukuliwa nywele zake kwa shughuli hiyo. Moja ya ishara kwamba ulipokwenda kusukwa ulichukuliwa nywele ni kichwa kuuma. Wengi wakitoka saluni au kwa wasusi hulalamika kichwa kinauma. Hapo ujue nywele zako zilichukuliwa juu juu kwa kazi maalumu ya kichawi. Nayasema haya ili watu mjue kwamba yapo mambo yanatendwa katika ulimwengu wa kiroho huku watu wakijua vingine. Katika macho yanayoona kawaida yamemezwa na matukio ya nyuma ya pazia. Nakumbuka miongoni mwa mambo aliyoniambia babu kuhusu ulimwengu huu wa siri. Aliniambia binadamu wanatesana sana sana kwa kutumia miti, majani na mizizi ambayo wote tunaiona. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuona mti. Hakuna ambaye atasema tangu nizaliwe sijawahi kuona majani. Mtu hawezi kusema hajui mizizi ilivyo. Katika miti, majani na mizizi ndipo kila kitu kinafanyika. Kinachotushinda binadamu ni kujua tu kwamba jani hili linaweza kufanya hivi, mti ule unaweza kufanya vile, na mizizi hii inaweza kufanya vile. Katika miti ndipo dawa hupatikana. Dawa zote ulimwenguni zinaanzia kwenye miti. Katika miti ndipo uchawi wote hupatikana. Ipo miti ambayo majani yake yakigusana na moto, watu walio karibu hupigana bila sababu. Ndiyo maana kwenye shughuli au sherehe za vijijini ambapo watu huwasha moto, kuna mtu maalumu anayelinda moto kwamba asije mtu akatupia jani hilo na sherehe ikatibuka kwa watu kupigana. Nikiendelea kusema ni kwamba watu wanaumizwa sana na nguvu za giza. Mfano mdogo, mchawi ana mzigo wake. Anataka ufike mahali, anasimama barabarani, anamsubiri mtu mwenye mkokoteni. Akipita mbele yake anautupia mzigo wake, halafu yeye anafuata nyuma hadi mahali anapotaka kwenda, anautoa. Kisha mwenye mkokoteni anaendelea na safari yake bila kujua. Haya mambo yanafanyika zaidi mijini.
Ingawa hata vijijini yapo, lakini matukio ya kishirikina mijini yana uwanja mkubwa sana wa kufanyika kwa sababu watu weupe ni wengi sana kuliko vijijini. Weupe na maanisha binadamu asiye na uwezo wa kumwona mchawi wala kubaini nguvu za kichawi. Hata mimi zamani najua nilikuwa natendwa na wachawi. Vipo vijiji hakuna mtu mweupe. Hata watoto wana macho ya kuona ya ulimwengu wa giza. Ndiyo maana hata wale wazee niliowakamata walishtuka sana kuona niliwajua. Jambo ambalo zamani sikuwa nafanya vile. Walikuwa kinitenda walivyoweza wenyewe. Wako wachawi wanaingia hadi mahospitali na kutupa uchawi wao. Utashangaa mgonjwa leo ana nafuu, kesho hali inabadilika. Anakuwa kama alivyopelekwa. Na hali inaweza kuwa hivyo hadi anakufa. Dawa ya haya mambo nitayasema huko mbele katika simulizi yangu hii. Basi mama aliniambia niingie ndani nikale. Kwa sababu alijua nitakwenda, alipika chakula changu kabisa akakiweka sebleni kwenye meza. Nilijua ni chakula changu, nilifunua nikanawa kuanza kula. Hadi namaliza mama alikuwa hajaja. Anaongea na wale wenzake waliokuwa wakifanyiana vitendo vya ushirikina. Ilikuwa usiku wa saa 2 kama na nusu hivi. Nikiwa naongea na mama, aliingia mama mmoja hajavaa nguo. Akakaa kwenye sofa jirani kabisa na mama. Mama hakumuona. Pia hakujua kama mimi namuona. Niwadokeza kidogo. Ile dawa aliyonipa babu sio kwamba mchawi anajua umemuona. Labda ukimshika au ukimwongelesha jambo la kumuhusu yeye. Ila viumbe majini tu wao ndio wanaweza kujua umewagundua walivyo. Ndiyo maana ndani ya basi wale mke na mume walijua nimewagundua. Lakini dereva hakujua. Yaani macho yaliyopakwa dawa yanaona zaidi kuliko uwezo wa mchawi. Yule mwanamke basi akawa anamshikashika mama kichwani. Wakati mwingine alimshika mgongoni. Kuna wakati alimpapasa kiunoni, alifanya hivyo sehemu mbalimbali za mwili wa mama akiwa haoni wala hajui. Ghafla mama alidai anajisikia mwili unauma wakati alishinda vizuri. Nikamwambia labda homa, akasema labda. Mama alisimama akasema nakwenda kunichukulia nguo zangu. Maana nilimwambia nitageuka kurudi kijijini asubuhi sana. Sasa alipoondoka tu nilinyanyuka nikamshika mkono yule mwanamke nikamwambia, ukiendelea na hii tabia na kuua sasa hivi. Nilimwachia aondoke haraka sana. Kingine mama alikuwa na msichana wa kazi ndiye aliyenipikia chakula. Lakini tangu nilipofika sikumuona machoni kwangu. Mama akamuita aje kunisalimia. Aliingia akiwa sambamba na yule mwanamke niliyemtimua. Safari hii yule mwanamke aliingia kwa hodi na alivaa nguo kawaida. Yaani aliingia kibinadamu mwema, sio mchawi. Mama alimkaribisha huku akimwambia, mama nani? Mwanangu huyu. Yule niliyekuambia anaishi na baba kijijini. Yule mama nani akaniangalia kwa aibu huku akisema, "Ah, karibu sana. Ndiyo Raja huyu?" Mama kajibu, ndiyo Raja huyu. Yule mwanamke akamuuliza mama, sasa kule kijijini anafanya nini? Mama kajibu, yupo tu anajipanga kutoka. Haraka sana yule mama akadakia. Akitoka atakuja kukaa hapa kwako. Nilimwona mama akishangaa kwa swali lile. Lilionekana kama lilimtoka yule mama bila kujua. Lilionekana ni swali lenye kitu nyuma yake. Mama akajibu, kwani akija kuishi hapa kwangu kuna nini? Si kwa mama yake. Yule mama alisimama akaondoka bila kuaga. Mama akashangaa sana akaniuliza, huyu mama unamjua kwani?
Nilimwambia simjui. Akasema mbona akasema hivi na kaondoka kama hapendi wewe uje ukae hapa. Kwani amekuonaje? Mama alisema hivyo akiniangalia kuanzia kichwani hadi miguuni. Nilijua mama alihisi kwamba labda mimi sifanani kuishi kwenye nyumba ile. Niliona mama ataumia bure. Nilimuuliza ni nani yule mwanamke. Akasema ni mwenye nyumba. Zamani alikuwa akiishi Mombasa, Kenya. Sasa amerudi, tuko naye hapa. Nashangaa kwa alichouliza na kukifanya. Baada ya hapo nilisalimiana na msichana wa kazi, halafu akaondoka zake. Tukabaki wawili tu, mimi na mama. Eti Raja, niambie ukweli, huyu mama mwenye nyumba kwa nini hataki wewe uje kuishi hapa mpaka ameondoka bila kuaga? Mama aliniuliza. Nilimwambia mama mimi sijui lolote, lakini ushauri wangu kwako mama, hapa hama. Tafuta nyumba nyingine uhamie, hapa hapakufai. Mama alionesha kushtuka kusikia na mshauri ahame kwenye nyumba ile. Akaniuliza kwa nini, kwani wewe umeona nini Raja? Niambie ukweli. Sikumwambia kitu mama zaidi ya kumshauri ahame kwenye ile nyumba. Sikumwambia niliona nini. Nilikuwa nashika maonyo ya babu aliponiapisha kwamba nikitoa siri nitaumia. Mama aliniuliza akitaka kujua niliona nini, lakini sikumwambia hata kidogo. Nilimsisitizia ahame tu mahali pale. Kifupi, yule mwanamke mwenye nyumba alijua kama nitakwenda kuishi pale amekwisha. Kile nilichomfanyia kilikuwa tishio kubwa kwa mchawi. Mchawi hapendi kuumbuliwa, hapendi kukomeshwa. Sasa yule aliona nimemkomesha, nimemweza. Basi saa 4 usiku mama alisema anaingia kulala. Mimi nilimwambia nakaa nje kupunga upepo kidogo. Ni kweli nilikaa nje ya nyumba. Nilikaa pale ambapo nilipofika nilikuta wamama wanasukana kwa kunyoana. Basi muda ulikwenda. Mtaa ulitulia sana, hakukuwa na watu waliokuwa kipita pita. Ilipofika saa 6 usiku niliona tukio moja jipya. Wanawake watatu walipita kutoka kulia kwangu kwenda kushoto, lakini walikuwa kitembea kinyume nyume. Niliwaonea huruma wale wanawake. Hivi vuta picha, mtu anatembea kinyume nyume umbali mrefu. Walitokomea zao walikokuwa wanakwenda. Kifupi wale walikuwa wanakwenda kuwanga. Na dakika 5 baadaye, wanaume wawili walipita wakiwa wamebebana. Mmoja alimbeba mwenzake mabegani. Nao alionekana kama ni mtu mmoja lakini mrefu sana. Ila ukweli walikuwa wawili. Mmoja alimbeba mwenzake na wao walipita wakatokomea zao walikokuwa wanaelekea. Kufumba na kufumbua nikawaona watu wanne wamekaa kwenye kibaraza nilichokaa mimi. Miongoni mwao ni mwenye nyumba wa mama yangu, yani yule niliyemuonya. Tulikutana macho nikamtumbulia, akawashika wenzake mikono wakakimbia. Niliona vituko vingi sana usiku huo. Kuna wakati nililala lakini sio usingizi. Mchawi mmoja alinishukia na kunikalia tumboni, yani maana yake ni kwamba kama nisingekuwa na jicho la tatu ningejisikia naumwa tumbo la ghafla. Lakini kwa sababu nilikuwa na jicho nilimuona. Nilimshika na kumchapa kofi akatoka mbio. Baadaye niliingia ndani kulala ili kesho yake asubuhi niwahi kuamka kuondoka zangu. Nakumbuka jambo hili kwamba usiku wa siku hiyo, kusema ukweli, sikupata usingizi sawasawa. Mwenye nyumba wa mama hakupenda kuona mimi nimemshinda. Hivyo alinifanyia visa, lazima niseme ni visa. Aliingia chumbani kwangu akiwa peke yake. Alikuwa uchi wa mnyama. Bila aibu wala soni alinijia hadi kitandani huku tukiangaliana.
Akaniambia live bila kutumia Kiswahili cha kistaarabu, nataka nilale na wewe, nimetokea kukupenda sana, na naomba unitunzie siri kwa mama yako, usimwambie kama umelala na mimi. Kisha akawa anapanda kitandani kwangu kwa kutanguliza mguu wa kushoto. Nilimkatalia tena, nilimkemea kwa sauti nikamfukuza. Akakimbia kwa kupotea kichawi. Na baada ya kupita kama nusu saa sasa akaja tena nikiwa usingizini. Alipanda kitandani nikiwa sijui lolote. Akanigeuza nikalala chali, maana alinikuta nimelalia bega la upande mmoja. Alinivua nguo. Nikawa kama yeye. Alipopanda juu yangu nilishtuka. Nikamsukuma akaanguka chini na kukimbia huku nikimwambia nitamwitia mwizi. Baada ya nusu saa tena akaja na wenzake wawili. Walinikuta macho. Mmoja akasema anaomba nisikilize ombi la mwenzao kwa sababu hana nia mbaya zaidi ya starehe tu. Niliwatimua wote nikitishia kumwita mama, wakakimbia kichawi. Kuanzia muda huo sikulala tena na yeye hakuja tena mpaka kuna pambazuka. Nilijiandaa kwa kuoga. Niliamua kuoga mwili wote hadi uso, kisha nikapaka tena dawa yangu. Mama akanipa nauli nikaondoka zangu. Njiani wakati natembea kuelekea stendi, niliongozana na binadamu wema na wabaya. Wapo binadamu wawili walikuwa wamebeba majeneza 10. Niliyahesabu kwa namba ya sauti 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Lakini yalikuwa mafupi mafupi. Yaani jeneza moja lilikuwa fupi kama futi 1.5. Sasa nilipoyahesabu yalikuwa 10. Jaribuni kuwaza walikuwa wakiyapeleka wapi na kwa matumizi gani. Yale majeneza yalikuwa kwenye mkokoteni ukiendeshwa na mtu ambaye alionesha hakuwa na jua lolote, huku wenye majeneza wakimfuata kwa nyuma tena kwa mwendo wa haraka. Niliamua kuwafuata kwa nyuma watu wale hadi stendi. Nilitaka kujua watu wengine wataona nini. Je, wataona kama nilivyoona mimi? Katika jicho la kawaida niliona kitu ambacho nilitaka kujua wengine waliona nini. Jicho langu la tatu ndilo liliona majeneza kabisa, kwa maana ya majeneza, na ndio uhalisia wenyewe. Tulipofika stendi, bahati mkokoteni ulikwenda hadi kwenye basi ambalo linakwenda kwetu. Niliamua na mimi kupanda basi hilo. Mfanyakazi mmoja wa basi lile alipoona mkokoteni umebeba yale majeneza aliyachangamkia. Kisha akauliza, haya matenga ya nyanya yanakwenda wapi? Mwenye mkokoteni akajibu, utaacha Korogwe pale. Waliongea pembeni. Nadhani walikuwa wanaelewana bei. Matenga yakaanza kuingizwa kwenye basi mabuti ya pembeni. Kumbe kwa macho mawili watu waliona kama mimi. Yani matenga yenye nyanya. Ina maana yalikuwa yanakwenda Korogwe kwa ajili ya biashara. Sasa jaribuni kufikiria kama majeneza yalionekana ni matenga ya nyanya. Ni nyanya za aina gani? Kwa nini walitumia utaratibu ule? Mara nyingi mashamba ya nyanya yapo mbali na miji. Mashamba ya nyanya yanapatikana kwenye maeneo ya hali ya hewa inayokubali, hasa hasa sehemu zenye baridi. Sasa Tanga mjini ni joto, halafu nyanya zinatoka mjini kwenda wilayani. Kwa kuwaza haraka haraka ilikuwa haingia akilini nyanya zitoke Tanga mjini kwenda Korogwe. Afadhali matenga yangetoka Korogwe kwenda Tanga mjini. Basi siti niliokaa kwenye basi lile nilikaa na kijana mmoja ambaye alivaa kofia aina ya kapelo. Yeye alikaa upande wa dirishani. Kabla basi alijaondoka, yule kijana alikuwa akishughulika sana na kapelo yake. Mara aliivua na kuipindua ikawa kama bakuli. Mara alivaa. Nilimgusa nikamwambia sikubaliani na hiki unachokifanya.
Akaniuliza kwani nafanya nini dogo? Ni kweli kwake mimi nilikuwa mdogo ambapo yeye aliniita dogo. Nilimwambia kwa nini unakinga kofia ili kupokea pesa za watu? Kifupi ni kwamba wakati basi alijaondoka, vijana wanauza bidhaa mbalimbali kwenye madirisha mabasi. Yule kijana alikuwa ameshika kofia yake akiiweka kama bakuli. Sasa watu walipokuwa wakitoa pesa kununua bidhaa, mfano biskuti, juisi, vitambaa, wateja wanapotoa pesa kununua, ndipo sehemu ya pesa inaingia kwenye kofia ya yule jamaa. Halafu yeye anachukua na kuingiza kwenye mfuko wa shati. Labda nifafanue zaidi. Abiria ndani ya basi alipomuita mtu anayeuza kitu alichokitaka, jamaa alivua kapelo yake huku akizungumza maneno fulani kwa siri. Mteja ambaye alikuwa ndani ya basi alipotoa pesa kulipia, sehemu ya pesa iliingia kwenye ile kapelo. Kisha jamaa aliokota na kuitumbukiza kwenye mfuko wa shati. Aligundua nimemjua, akaniomba samahani. Nikamwambia poa. Tulikwenda hadi Muheza akashuka. Lakini baada ya kushuka, konda wa basi alipakia abiria mwingine akamleta hadi pale nilipokaa. Kisha akaniuliza, yule abiria mwenzako amepatwa na nini? Alisema anakwenda Mombo, sasa mbona kashukia hapa? Nilimjibu mimi sijui. Lakini moyoni nilijua jamaa alishuka kwa sababu nilijua tabia yake mbaya. Sasa alihisi aibu au aliamini nitawaambia watu kuhusu alichokifanya. Hii ina maana kuwa kama kweli alikuwa anakwenda Mombo, atapanda basi jingine. Kutokana na kuchoshwa na kuona matukio ya ajabu. Tulipofika Korogwe nilishuka nikanunua maji ya chupa nikanawa, ili niwaone binadamu wengine kama kawaida. Basi nilifika nyumbani saa 6 mchana. Nilikuta mama ametuma salamu kwa babu. Kuna mfanya biashara mmoja ndiye aliyekuwa na simu mkononi, mama alikuwa akimpigia kumpa maagizo yeye. Sasa kumbe alimpigia akamuomba ongee na babu. Mama alimwambia babu kuhusu maneno ya yule mama mwenye nyumba yake. Nilipofika babu alinisimulia huku akicheka. Yeye alijua kwa nini yule mama alisema vile. Akamjibu mama, Raja ni kijana jasiri sana. Hata hapa kijijini amekuwa akiniwakilisha kwenye misiba. Amekuwa akiingia ndani ya kaburi kupokea jeneza. Mama alishangaa sana kusikia habari zangu hizo, akamwambia, kwa hiyo inawezekana mwanao ana nguvu za ajabu na huyo mama unayemsema aliziona. Kwa hiyo alikuwa anajua Raja akija kuishi nyumbani kwako mambo yake mengi yataharibika. Nilimsimulia babu kila kitu, nilimsimulia hadi mama aliponilazimisha nimwambie kuna nini. Lakini katu sikumwambia. Babu alinipa mkono wa hongera kwa kuwa mgumu kuanika mambo yangu, hasa kwa vile alishanielekeza mambo mengi. Usiku wa siku hiyo ndio nilipata wazo la kuhamia hapa Dar es Salaam Kigamboni. Nakumbuka niliwaza sana usiku wa siku hiyo kwamba kwa nini nisihamie Dar kufanya shughuli zangu. Wakati huo mimi nilikuwa na miaka 21 tu, lakini akili zangu zilishakoma. Asubuhi nilimwambia babu kuhusu wazo langu. Babu akasema sawa, ila alisema haamini kama nitaweza kujimudu mwenyewe. Nilimhakikishia kuwa nitaweza kujimudu mwenyewe. Basi nilifanya mipango mkakati. Siku ilipofika mimi nilisafiri kuja hapa Dar es Salaam. Nilifikia hapa hapa Kigamboni. Sababu ya kufikia hapa Kigamboni ni rafiki yangu yule yule niliyesoma naye. Tulikuwa tukifanya mawasiliano, akaniambia nije. Kazi kubwa ninayoifanya ni kuendesha bodaboda.
Yeye anaendesha bodaboda na ameshaoa na watoto wawili. Na mimi nilishaoa nina mtoto mmoja. Maisha ya hapa Dar sasa ndio usiseme kabisa. Jamii kubwa ya huku nusu viumbe wasivonekana, nusu viumbe wanaonekana. Makubwa niliyokuwa nayaona hapa Dar yalinifikisha mahali nikawa sipaki dawa ili nisione mambo ambayo yatakuja kusumbua akili yangu. Mfano, watu wengi wanakataa, lakini ukweli uko hivi. Watu wanaovuka maji kuja huku Kigamboni ni wengi sana kuliko wanaotoka huku kwenda ng'ambo ya kule. Lakini ukiangalia wingi wa nyumba za huku haufanani na watu wanaovuka kuja. Je, wanaishi wapi? Kingine ambacho wengi hawakubali lakini ndiyo ukweli. Joto la hapa Kigamboni halifanani hata kidogo na joto la kule ng'ambo. Kigamboni kuna joto sana. Na wataalamu hudai hata wingi wa watu mahali huchangia wingi wa joto. Na katika biashara yangu hii ya bodaboda, siku nyingine nawapakiza abiria 7 kwenye bodaboda moja. Na wakati wanapanda huwa nawajitilia nikiwaambia bodaboda yangu haiwezi kuwabeba wote. Wao wanasema itaweza tu, tutakupa pesa unayoitaka. Mfano, siku moja kuna abiria 10. Walinisimamisha usiku pale Geza. Wakasema wanakwenda Buyuni, watanipa shilingi 100,000. Naweza kusema Buyuni ndio mwisho wa mji wa Kigamboni, na ni mji uliopakana na bahari ya Hindi. Lakini wale watu waliposhuka walisema wanaendelea na safari. Sasa safari ya kwenda wapi? Nilichotaka ni malipo yangu ambapo walinipa shilingi 100,000 cash. Na nataka kusema kuwa yote niliyoyaongea kwenye simulizi yangu hii ndiyo yaliyonitokea. Dar es Salaam mambo ni mengi sana. Matukio ya ajabu ni mengi sana. Mimi niliamua kuacha kujipaka ile dawa kwa sababu nilikuwa nachoka kuona wachawi na matukio yao ya ajabu. Ilifika mahali ilikuwa lazima kufahamu nani ni binadamu wa kweli, nani sio binadamu wa kweli. Unaweza kupanda bodaboda ukajua ni bodaboda kweli na dereva wake ni dereva mtu kweli. Lakini kumbe sio. Bodaboda sio ya kweli, dereva sio wa ukweli. Ni balaa tupu yani. Na mara nyingi bodaboda za hivi ndizo zinazopata ajali mbaya kwa lengo la kumwaga damu ya abiria, ili ipatikane damu ya chakula cha wale wakubwa wanaoishi kwenye makao ya nguvu za giza. Wale jamaa chakula chao kikubwa sana ni damu za binadamu. Kuzipata kwao ni ajali. Kwa hiyo ajali inayomwaga damu nyingi ilikusudiwa au kutengenezwa maalum kwa ajili ya kuvuna damu. Hawa viumbe wasionekana wamefika mahali sasa wanaishi mitaani. Na wao wamepanga. Na wao watoto wao wanakwenda shule kama watoto wa wanadamu wa kawaida. Hawa viumbe wamejaa tele yani. Wengi wanafanya biashara za urembo. Wamefungua maduka ya kuuza perfume, kuuza lotion, kuuza mawigi sambamba na wafanyabiashara wengine wa kawaida. Ukiwa na jicho la tatu la dawa kama mimi au la kimungu kwa sababu ya kusali sana, utaweza kuona mengi mitaani ambayo watu wengine wala hawaoni kitu. Niliwahi kushuhudia ajali moja ya gari. Dereva na abiria wake wanne walipasuka vichwa, wakatoka damu nyingi sana barabarani. Kwa jicho langu la tatu nilimwona kiumbe mmoja anachota damu na kuitia kwenye ndoo. Ikajaa hadi nusu. Kesho yake pale pale ikatokea ajali nyingine, watu wakamwaga damu. Nilimuona yule kiumbe akijazia ndoo yake na kuondoka huku akifurahi sana. Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba katika ulimwengu wa giza kuna mambo mengi yanafanyika kuliko ulimwengu huu tunaonana mtu na mtu. Waliofanikiwa kushinda ni wale ambao wamesimama na Mungu tu. Yani kusali kila asubuhi ukiamka Na kusali kila siku ukitaka kulala. Hii ndiyo dawa pekee. Narudia tena. Kusali kila asubuhi ukiamka na kusali kila siku ukitaka kulala. Hii ndiyo dawa pekee. Nasema wazi kwamba unapotaka kuyashinda haya yote, mtegemee Mungu wa kweli. Nendeni kwenye makanisa yenye wachungaji wa kweli. Sio kwa wachungaji wa mshahara ambao hata usipotokea kanisani kwake hakutafuti ili kujua nini kimekupata. Hawa mimi nawaita wachungaji wa mshahara. Mchungaji wa kweli, kondoo mmoja katika 100 akipotea, anawaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja. Na yasema haya kwa sababu nimeona mengi sana na nimejua mengi sana ambayo naamini sehemu kubwa ya nyie binadamu hamjawahi kuyaona. Maisha ya watu yanaharibika mpaka unakuta mtu anamkufuru Mungu. Lakini Mungu hahusiki kwa lolote, bali binadamu kwa binadamu ndio wanamalizana wenyewe. Kama umewahi kufika jiji la Tanga utabaini kuwa kuna watu wengi wenye matatizo ya akili ambao wanazurura hovyo mitaani. Ukiuliza sababu utaambiwa ugomvi wa mali. Watu wanagombea mali za marehemu hadi wanasukumiana uvicha, wengine wanatoana roho kabisa. Haya yote yanafanyika katika ulimwengu wa giza. Kama huna jicho la tatu huwezi kuona chochote. Wewe unaisha kulalamika tu kwamba mambo yako siku hizi hayanyoki kama zamani. Kumbe mkono wa mtu umekukamata wakati wewe unalala ndani kwako. Kuna watu wanalala mlangoni kwako wakikuachia mizigo ya dawa. Asubuhi unapotoka kwenda kutafuta, unaondoka na mizigo yako. Mbele ya safari kila kitu kinaharibika. Hayo ndiyo maelezo yangu ambayo na mimi nimependa kusimulia hali ilivyo mitaani, ambako tunaishi tukiamini tuko sawasawa, kumbe wapi. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.